Lakini hapa nataka niseme jambo moja. Tunaposhughulikia migogoro hii ya kuhamisha wafugaji, basi twende tukafanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini weledi na haki za binadamu pia zizingatiwe. Lakini tuna uzoefu wa mapigano ya wakulima na wafugaji hasa katika mkoa wa Morogoro na katika wilaya moja, nadhani Kilosa au jirani na Kilosa. Mkuu wa wilaya alipoulizwa kwa nini kwako kuna watu wa wengi wanakufa kutokana na matishio haya, jawabu yake ilikuwa ng'ombe wengi wanaoingizwa ni ya wakubwa na mimi siwezi kuwagusa. Sasa nataka kusema hakuna mkubwa mbele ya sheria. Hakuna mkubwa mbele ya kulinda rasilimali hii tuliyoijenga kwa fedha nyingi, mradi mkubwa na mradi wa mkakati. Hakuna mkubwa atakayetuharibia mradi huu. Naomba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkafanye kazi zenu. Yule ambaye ataogopa wakubwa anyoshe mkono, wakubwa wamshughulikie. Lakini la pili, wananchi, wafanya biashara na taasisi zote ambazo zinachepusha maji katika maeneo mbalimbali hasa katika bonde la mto Rufiji wazuiwe ili maji yote yarejeshwe katika mkondo wake wa asili. Natambua kwamba maji haya yanahitajika pia kwa matumizi mengine ya kiuchumi na maendeleo. Hata hivyo, kanuni za mgawanyo wa maji zizingatiwe. Vibali vya matumizi ya maji na uwekezaji katika shughuli za uzalishaji unaohitaji maji mengi visitolewe katika maeneo ya juu upstream, bali sasa wawekezaji waelekezwe katika uwanda wa chini wa mradi huu kwa kuzingatia mpango wa uwekezaji utakaowekwa na wizara au wizara husika kama nilivyokwisha elekeza. Ndugu zangu, itasaidia sana kama tutaunda kamati za mazingira za vijiji na kata katika kila kijiji kwenye eneo la ukanda huu, na zipewe mafunzo na kuwezeshwa kulinda vyanzo vya maji na maeneo ya bonde.